What's good mwanafamilia wa Rick Media, karibu sana kwenye E Trending, sehemu pekee na tunakupa stori zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. And today tuko WCB Wasafi Classic Baby. As you know, Diamond Platnumz ameachia EP yake ya kwanza since aingie kwenye soko la muziki ulimwenguni, na EP hiyo inakwenda kwa jina la FOA aka First of All.
First of all.
Yes, ni moja kati ya EP kali sana ambazo naamini kabisa Tanzania tutatembea kifua mbele, tunasema kwamba msanii wetu ameachia EP. Ni Diamond Platnumz anatuheshimisha tena. Sasa nina hii hapa good news kutoka kwenye ngoma hiyo ya kwenye EP hiyo ya FOA. Moja kati ya collab ambazo ni pendwa sana kwa watu ni kati ya Diamond Platnumz na Zuchu. Yes, kuweka rekodi mpya. Karibu sana. Hii ni E Trending. By the way, siko peke yangu
Yes, mimi naitwa Charming Charles na hapa nikiangalia hiyo track ambayo inapatikana kwenye EP ya FOA kwenye platform ya YouTube iko namba 2 on trending. Na yes, mbali ukiachana kwamba imekuwa imeshika ama imetengeneza stream nyingi sana kwenye hiyo platform ya YouTube, lakini pia iko namba 2 on trending.
mpaka sasa. Okay. Yes, so ngoma inaitwa
Inaitwa Mtasubiri.
ya Mtasubiri. Of course, hiyo ni kati ya collab ambazo zimependwa sana kwenye EP hiyo ya Diamond Platnumz. Unajua Zuchu na Diamond kwa sasa kuna mengi ambayo yanaongelewa kuhusiana na wao, na wengi wakisema kwamba wawili hao wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Tumeona hata video akiwa wanacheza pamoja chumbani, kwenye chumba cha Diamond Platnumz kile ambacho anaweka nguo kile pamoja na anaweka viatu.
Yes.
Yes, wanacheza pamoja video za chumbani, na tunafahamu yule ni mtu na msanii wake na wanaishi tofauti tofauti, na yale mavazi ambayo Zuchu anakuwa ameyavaa au Diamond pia anakuwa ameyavaa, it's like watu ambao wametoka kuamka.
Anaweka viatu, yes.
So kupitia ngoma Mtasubiri sana, watu wameweza kuona kama kuna ukweli hivi kati yao wawili hao. So ngoma hiyo imeweza kufikisha streams milioni 3 ndani ya siku toka EP itoke.
Milioni 3 ndani ya siku 9 tu. Na yes, na mimi nafikiri kupata stream zote hizo hii ni kutokana na hata Diamond anavyozidi kutengeneza ama kuaminisha watu ambao wanaamini kwamba yeye na Zuchu wanatoka kimapenzi. So kitu ambacho anakifanya mimi naamini pia ndo kimepelekea ngoma hiyo kupata stream nyingi, watu kutaka kusikiliza mashairi yako vipi na kuaje na kwa vipi, na ni kutokana na kile ambacho watu wanaamini kwamba huenda wapo katika mahusiano ya kimapenzi.
Yes. Oh, yeah. Na kupitia ukurasa wa Instagram wa Zuchu ame screenshot hiyo posti kutoka YouTube kule, na akawa ameandika kwamba the first audio to ever reach 3 million in just 9 days in East Africa. Thank you so much boss for choosing me in this project. Akamtagi Diamond Platnumz huku akitafsiri chini kwamba hii ndio audio ya kwanza Afrika Mashariki kufika streams milioni 3 ndani ya siku 9 tu. Asanteni, asanteni sana kwa mapenzi, mapokezi haya. Love ya all. Mtasubiri is available in all the digital platforms. Na Diamond Platnumz akapita akamjibu hapa, halafu hata haturingi. Zuchu akapita akamjibu aka umeelewa eh? So kumekuwa japokuwa Zuchu hapa amemrefer Diamond Platnumz kama bosi wake.
Yeah. Yes.
Kwa wenyewe mnaosema wao ni wapenzi na kuwaje sasa?
Na mimi naamini Diamond anavyozidi hivi kucomment ni kuzidi kupromote hiyo track, izidi kutengeneza stream nyingi kwenye platform sio tu ya YouTube, hata platform zote ambazo EP inapatikana.
Kwa hiyo hii kapo inawezekana ikawa ya kweli au ya uongo, unavyoona
Yes. Mimi naona imekaa kibiashara zaidi.
kibiashara.
Yes, imekaa kibiashara zaidi na ndio maana unaona Diamond naye anazidi kuaminisha watu ambao wanaamini. Yes.
Kwamba wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Wapo kwenye mahusiano kama hivi, watu wanaamini wapo kwenye mahusiano, track zinapata stream nyingi, zina penetrate, zinaenda viral. So mimi naamini kwamba ni kitu cha kibiashara, ila siamini kwamba Diamond Platnumz anaweza akatoka kimapenzi na Zuchu.
Maybe sijui bwana familia ya Rick Media yeye anaweza kusema nini kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, lakini tulitaka kukujuza tu hili kwamba ngoma hiyo bana kati ya Diamond Platnumz na Zuchu inakwenda kwa jina la Mtasubiri, ikiwa ni ngoma ambayo imetajwa kama ni kijembe fulani hivi kwa watu ambao wanategemea au wanatamani yes mahusiano hayo yavunjike, kwa sababu kuna mengi ambayo yalikuwa yamezungumziwa kuhusiana na kapo hiyo ambayo sisi tunaita kapo kwa sababu wanatuonesha kila kiashiria kwamba wapo kwenye mahusiano.
Yes.
So hata kama hawapo maybe ni wao tu, lakini mimi ninavyofahamu kwa kaka yetu bana Chibu sio rahisi, hata kama ni uongo uongo, anything can happen.
Na hata ukiangalia video ya juzi ambayo Diamond aliposti, kwa mazingira yale yanaonekana ni watu ambao walikuwa pamoja labda kwa usiku mzima, kwa jinsi walivyo dress pale, kuna kitanda nyuma, kwa inaonekana kabisa ni watu ambao walikuwa pamoja kwa muda kidogo.
Okay. FOA ilifikisha streams milioni 30 ndani ya siku chache tu toka itoke, siku 6 kama sikosei.
Yani streams kwenye digital platform zote. Naweza nikasema imekuwa ni EP yenye mafanikio zaidi kuwahi kutokea East Africa, kwa sababu streams hizo tunaweza tukazipata kwenye album za wasanii, lakini kwenye EP Diamond Platnumz ameweza kufanya hivyo. Na hii inaleta picha gani kwa Diamond Platnumz na ujio wa albamu yake ya 5 kama sikosei au ya 4 ambayo anatarajia kuiachia mwaka huu kama ambavyo amesema yeye mwenyewe? Inaleta picha gani kwa kweli Chamichas?
Hii inaleta picha nzuri, lakini pia inampa moyo wa kuona kabisa kwamba watu wamemisi sana, wamemisi kusikia kazi zake, kusikia sauti yake. So mimi naamini kwamba hata huenda kuna jinsi alivyojiandaa kuhusu album, lakini kupitia EP mimi naamini kwamba kuna vitu ambavyo ameviongeza ama kuna ule utayari ambao ameuongeza katika namna ya atakavyokuja kuachia album yake na atakavyozidi kuifanyia promotion.
Okay. Collab ambazo zipo kwenye album, kwenye EP ni chache ambazo sio za kimataifa sana, namaanisha labda wasanii kutoka nje ya bara la Afrika kidogo. Nimeona wasanii wengi wametoka Afrika. Na kwenye album Diamond Platnumz alituahidi kuna collab za watu wengi sana. Nafikiri kwamba Diamond hii ameachia kama kipimo.
Kama kipimo, yes, cha kuangalia
Yes, kuona kwamba je, inakuwaje mashabiki watapokeaje albamu yangu?
Na kama hivi tu 100% ukiangalia kwenye EP imekuwa ni local, yani kwamba collab international sio nyingi sana. Mimi naamini kwamba atakapoachia album itaenda viral sana kwa sababu kuna collab kubwa na sio international tu collab na wasanii ambao wana majina makubwa. Yeye mwenyewe alizungumza kwenye The Switch kwamba kuna watu kama kina The Game, kuna Wiz Alpha, kuna Snoop Dogg, kuna Busta Rhymes, kuna watu kama kina Wizkid, wakina Davido. So mimi naamini album itaenda viral sana kutokana na ukubwa wa wasanii ambao wamecollaborate naye katika hiyo album. Kama hivi tu hii 4 EP yake 100% local lakini imeenda viral. What if hiyo ambayo atakayotoa album yake ambayo itakuwa ina joint za wasanii wakubwa wenye title kubwa sana duniani.
Yes, mimi nimependa hata promotion ya 4 imekuwa ni promotion kubwa sana na yenye mafanikio pia, kwa sababu Diamond ameonyesha njia kwamba bana, tunatakiwa tufanye promotion ya namna hii.
Yes.
Yes, kutokana na soko letu tukiangalia jinsi ambavyo ameinvest kwenye EP yake, unaona kabisa ni mtu ambaye alijidhatiti nini ambacho anataka kufanya katika soko la muziki ulimwenguni kwa ujumla. Naamini kabisa kwenye album ambayo inatarajiwa kuachiwa itakuwa na kitu fulani special, promotion kubwa sana itakayokuwepo, lakini pia hata kukutana na watu wapya ambao Diamond Platnumz pengine watamsababisha afike mbali zaidi. Tunafahamu kwamba kuna tuzo za Grammy. Yes, naamini ndio target kubwa Diamond Platnumz, lakini pia wapinzani wake bwana wa Popo, nimeona Davido pia amesema kwamba ni album mode tayari imeshaiwasha, kwa hiyo muda wote naye anajiandaa kwa ajili ya kuachia album yake. Pia Wizkid, Burna Boy pale ni watu ambao wanachuana na Diamond Platnumz kwa sasa. So Diamond ana kazi pia ya kufanya kwa sababu ndio mwakilishi kutoka East Africa ambaye pengine anaweza akasimama kupambana na hawa watu ambao tunawaita wapopo, na kwa namna yote imeshatokea akiwatoa knockout kwenye baadhi ya tuzo. So pengine ujio wa album ya Diamond Platnumz itatengeneza nafasi nyingine pia kwake yeye na muziki wake na muziki wa Bongo Flava kwa ujumla. You can drop your comment pia kuhusiana na EP ya Diamond Platnumz. Wewe umeipokeaje? Unaionaje? Ngoma gani kali kwako? Sisi tunapatikana Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Bye bye.